Umacha wapi mzee mdogo Ali?
Mwana.
Mnamuitanga mwana?
Wewe ni mwana, wewe ni mtoto wetu.
Mbona mnamuita mwana? Si muite tu jina yake.
Koza ako na baby face.
Si ndio?
Eh.
Bro, nimefurahi kukumeet bana, hebu tupimane tuone kama nani mrefu kati ya mimi na huyu mzee.
Nakuaje nani?
Nani mrefu bro?
Ni nani Brad?
Huyu ni mrefu.
Nani Bradley?
Huyu ni mrefu shoulders huko, huyu ni mrefu shingo.
Buda unakonga acha wewe ingie katikati.
Sasa unaweza pimana na yeye. Pimana na yeye sasa huyo.
Huyu. Naona mnamuita mwana manze nime. Huyu ni mwana. Inakuaje guys?
Miko freshi.
Kwani mnakanga tu pamoja hivi? Situishie kwa light. Situishie kwa light huku hivi ndo tuonekane vitu.
Hujatuletea hata mihogo
Miogo ni miogo ya nini bro?
Eh, bwana.
Tutakula ugali, nimekuja na ugali.
na unga.
Hebu tumwimbie ile wimbo yetu mwana.
Eh, unga.
Ujana ukoje?
Unajua ni mzee.
Ati ngoma yenu ni ujana ukoje?
Eh, wewe sasa wewe ni mzee sasa unafaa utuulize.
Ujana wako ni
Huyu ndiye anafaa tuulize ujana ukoje?
Sasa ujana ukoje?
Nauliza ujana ukoje? Ukoje?
Ujana ukoje vijana?
Pisi hizo, pisi hizo.
Ala.
Jamani pisi hizo.
Sasa hiyo buda si mnataka nicheze hii stuff.
Tukiziona Utadedi bana, unajua ni mzee. Mzee kidansi sana anaweza dedi ashikwe na stroke.
Unajua ametoka nini Lukokwe.
Doho.
Anaweza fanya hivi
Buda ulijuaje kweli?
Unga.
uone manyoya ya kuku.
Abi koti na kaile, ilo ina kaile ni ya kisiagi, unga utoke hapa sawa.
But
Ukishamaliza kusiaga unafanyanga hivi.
huyu aliyashikanisha.
Umesema chief ameachwa akitafuta kuku.
Eh? Eh. Unajua chifu anateseka sema kuna vijana wanasumbua hii kijiji.
Unajua hiyo story ya huyu msee amekuwa apiga story. Unajua sijui kama unashikanisha bro.
Ehe.
Sisi tulikuwa tunatumwa kwenda kwa tinga, si kisiagi.
Si kisiagi. Kuna tofauti.
Tinga. Sijui mbona mnaita tinga kisiagi.
Basi wewe umeteseka.
Si inasiaga mahindi.
Tulikuwa tunaambiwa enda kwa tinga kama saa hii.
Eh. Eh.
Alafu unafika huko bro, unapata kilai.
Eh. Mhm.
Unachiki place tumetoka mpaka hapa sasa ndo wanasiagia sasa.
Mhm. Eh, hiyo ni line ya watu
Eh. Ya unga.
Kusia huko bro, huko ni western.
Lakini Western line ya unga ni serious bro. Wacha hizi za matatu hapa za nini za kwenda sijui.
za Super Metro.
Eh, wachana hizo. Hizo hata si serious.
Na unajua pia kuna kuanga na rashawa.
Eh. Hizo hata unaonanga space hivi na uwezi kuuza, cheki space hivi.
Za unga.
Cause watu wanaogopa kushikana. Eh, buda. Wacha nisidemo za unga za unga. Unapata jamaa hivi nyuma ya jamaa hivi.
Wacha.
Na ni ya unga.
Alafu unajua ukifika hapo kuna time yenye sasa uliambiwa na mzazi wa mwaga yani wachote.
Sipitishe. Mhm.
So ulikuwa unacheza game huko nje wakakuja wakanini? Wakakufikia kama huko hapo.
Ehe, ehe.
Na mkoro alikuwa amesema uende huko hivyo wachote kiasi.
Mkora ama mokoro?
Mzazi.
Eh, alisema mkora.
Nishengi ya Lukokwe.
Mokoro, ni mokoro.
Mama.
Mama alikuwa amesema ukifika huko, unajua kuna vile unaweza lipa wakusiagie na pia kuna vile tu unaweza fika hapo hivyo wachote like
Mhm. Ujisiagie.
Wageuze unga iko ready wakugeuzie tu.
Wakupunguzie unga.
wapunguze mahindi.
Oh, yeah.
So ulikuwa unacheza huko nje, unakaa mbuda bana, walikufikia na ilifaa
Mhm.
Lakini unajua utamu wa hiyo kitu, mimi nilikuwa naenda kusiaga naweza kuambia utamu wa hiyo kitu.
wameweka.
Utamu wa hiyo kitu ni utakuwa na change.
Mhm.
Kwa sababu ulipewa do fix yenye inasiaga hiyo yote. So hii ikipimwa utarudishiwa change mob.
Na mama ajui ni
Msi ataumia ni msi aliiba mahindi yako, juu lazima ongeze do ingine juu. Siko unaelewa?
Ali wewe ulienda kwa
by the way.
Eh.
kisiagi?
By the way, sijawahi kusiaga mahindi.
Mzee.
Lakini ushaisiagwa.
Mzee, sasa nyinyi mlikuwa mnakulaje? Hamkuwa mnaenda kwa kisiagi?
Hawa ni wa mfuko.
Oh.
Hamna.
Unga ya mfuko.
Like
Sisi ni wale watu tulikuwa tunalala njaa.
Jogoo.
nyinyi mmegrow na manini rice.
Eh.
Mmegrow na rice.
Mm.
Mwe.
Ama mlikuwa mnakula ondelo.
The on the road gani?
Ondelo ni nini?
Ondelo ni ile mahindi. Hiyo mahindi sasa yenye ya kusiaga imekauka.
Ehe.
Sisi tulikuwa tunakaranga, tunaikula kaa njugu na maji.
Mahindi.
Eh. Hiyo inaitwa ondelo.
Ondelo like azinaje?
Eh. Unaona hiyo mahindi imekauka uso unaipeleka isiagwe. Sisi tuna
Zile chenga chap chap.
si hizo chafu chafu, hii yenye unapeleka kusiaga, zinakuwa imekaushwa.
Ehe. Eh.
Sasa sisi tulikuwa tunazikaranga na mafuta kama njugu.
Kama njugu.
Alafu mnakunywa na maji.
Hiyo inaitwa chimbetete bro.
Chimbe, chimbe,
Chimbetete.
Kwa tribe gani ya Kiluya?
chimbe, chimbe. Sina kina nani walikuwa wanaiita?
Wewe si Mlunje.
Wakina Safara Gathimiti.
Gadimiti. Nilisikia chimbe, chimbe tete.
Chimbe, chimbe tete.
Kwani Gathimiti
Nilikuwa naita Ondero.
Si Mkikuyu.
si Wakikuyu ni Walunje, si ni Bantu wote.
Kwani Bantu zo inaeleweka.
So nikuulize tu swali. Sasa wewe umetoka Nairobi, umetoka Lukhokho ukawaambia unakuja kukutana na mastaa.
Mstay tuned.
New video in my channel.
Mtaona, mtaona. Mtaona bro. Na si ndio hii.
Wanakuogopa mbaya.
Mbaya sana manze huko nimechapia Ali kwa channel yake. Manze nikipita hapo Lukhokho. Nikipita na Ali yake.
Hiyo si ni Bungoma, si bro tumekuwa nawe Bungoma.
Si iko Lukhokho.
Kwani Lukhokho iko wapi bro?
Sijui mimi sijui.
Lukhokho ndio iko Bungoma wa Bungoma ndio iko Lukhokho.
Yeah. There's no way Bungoma inaweza kuwa Lukhokho.
Itakuwa ndani ya
Likhokho lazima ikuwe ni kadogo. Likhokho. Alafu unajua ukisema lazima au uifeel hapa bro. Uko uifeel hapo juu unawakosea. Likhokho. Unaona?
Wewe ni Wasomali.
Usemi tu ati Likhokho. Likhokho ile sema khokho.
Lukhokho. Ni vile wazee uniita koja.
Khoja. Huyu ni khoja.
Si koja.
Hoja.
So mzee kama mzee
Lazima uudhi. Hiyo.
bazu kama huyo akikuja huko, hey bro utawateka.
Lakini tofauti yenu,
Mademu wa Zigwembe.
unajua tofauti ya hawa na watu wa Isili, Isili wanatema, hawa wana meza.
Bro utawa
Isili nini?
But una feel hizo place zote mbili, like me feel although tuko one people, but na feel wase utu underrate.
Una think, unajua wanaume ni kuthink, wanawake ndio wana feel.
Okay, na think wase utu underrate.
Na hakuna hata mtu wa
Sasa haikuwa bro bana, uingilie place natoka hivyo. Mna underrate Bungoma.
Unasema pastor atavaa nini Sunday?
By the mimi ile ukweli mi Bungoma imenijenga.
For real?
Si huyu jamaa amekujenga mbaya.
Mi huyu jamaa ni mimi nimemjenga.
Mzee ngoja kiasi. Mimi ai
Bro, ni mimi nimejenga
Hapana.
tumbili mimi nimekujenga bro.
huyu jamaa. Huyu jamaa hajanijenga, huyu hajanijenga bro.
Bro.
Mimi ile tukiingia kwa ukweli, wacha nikikam jokes nitakwambia nini.
Umemjenga aje?
So ile bro, on a serious note.
Acha turudi 29 2020.
Ulimjenga aje?
20 si 2020, 2020
20.
2018.
Oh, 29 2019.
kulikuwa na corona. 2017, 2016, 17, 18
19.
We alikuwa anapiga comedy bado?
nafanya show. Huyu alikuwa anapiga stand up na demo wa Facebook.
So alikuwa na date.
So alikuwa anakulana ama na date.
Cheza ndani.
Like huyu jamaa alikuwa anapiga demo wa Facebook hiyo time. Kama sasa ndio wewe huwezi mpiga, kama wewe sasa huwezi mpiga bro, huyu alikuwa anampiga hiyo time.
Buda bana ni nini? Demo wa Facebook ndo alikuwa ananifuata fuata bro.
Ndio alikuwa anakupiga.
Alikuwa ananifuata fuata.
So 2016, 17, 18 napiga show monthly Bungoma, naletaga maselebu kina Eric Omondi,
Alafu unampea platform.
Kina MC Tricky.
kina Tricky, tulikam nao Jasper, nikakam naye huko
Walai.
Nani huyu anaitwaje huyu Smart Joke.
Smart Joker. Sasa walikuwa wale wa kutufungulia stage.
Wale wa free.
Walikuwa napata kitu.
Na unajua nilikuwa high school.
Ulikuwa unalipwa kitu?
Ulikuwa high school hiyo time?
Nilikuwanga high school.
Ulikuwa high school hiyo time?
Ulikuwa unalipwa kitu?
Ah,
Hapana, unajua msee hiyo time msee akiomba platform umlipi, unaweza hata yeye ndiye hata anaweza taka kukulipa.
Lakini nimekusaidia bro.
So ulikuwa unawakulia mbaya.
Nimekusaidia.
Ulinisaidia, ulikuwa unachekesha watu wetu, ma audience yangu.
Kuna time ulikuwa bro umechange nini DP? Kuna time msa ameweka DP 1 year, alikuwa ameweka sijui basi ya high school yao.
Bro, sijai kuwa mshamba bana.
Boys ameweka DP ya nini ya basi ya shule
Ya basi.
Bro, acha nikwambie, unaona DP yangu ya kwanza yenye kwa sahi
yao bana.
Tangu zaliwe.
ndio iko mpaka tangu nifungue Instagram.
Tangu zaliwe.
Nasema nini?
Mimi niko na Instagram huko.
Nasema WhatsApp. Nasema WhatsApp. Kwanza hata IG nimekuwa na kulemea followers.
WhatsApp. Z, sijai. Z, mimi sinunuangi.
Boy, sasa oh, okay, kuja sasa 2021.
Bro, mimi followers wangu ukiangalia hakuna Wahindi. Najua udhani uko na fan base ya Parklands, ndio?
Kuja 20.
Unajua huyu jamaa ako na followers wengi wa India.
Acha.
Anaweza shuka hivi India aone ma online media huko.
Unajua
Yaani wewe na KRG ni content mnadu.
KRG ako na followers Wahindi.
Tofauti ni Yes, yako si ulisikiaga vile saa Diamond asema anasikizwa sana Kenya, KRG anasikizwa sana India. Lakini si India ya nje ya Kenya. Parklands. Huyu jamaa anaweza sell out Parklands.
Show moja tu.
Pale Parklands nini Sports Club. KRG live.
Sasa tukuje 2021.
2021 manzee huyu mzee alikuwa anaumia. Kwanza acha turudi kwa hiyo story ya IG. Unajua kama manzee uko tu na 10K followers na wewe ni mzee wa Bungoma bro.
Buda hiyo.
Unajua hiyo kitu inamaanisha nini buda?
Hiyo ni kama mita hapa Kenya.
Bro, hiyo ni kama mita hapa Kenya. IG.
Na unapata hata Bungoma wasee wa kufollow, wao wana kufollow Facebook. Juu hawana Instagram.
Si ndo nakwambia bro bana, ukikuwa na followers wengi IG hapo Bungoma wewe ni noma.
Wewe ni mbaya mbaya.
Because unajua Bungoma mzima haina hata hawa 10K. So unaweza imagine bro.
So 2021 nimekuja nikapata huu boys ana stay hapo. Bado una stay nini? Mombasa.
Wapi?
Kite.
Kile Kitengela.
Azi huko ulikuja kwenye nimejenga ama ulikuja kwenye nimerent?
Siji hata sikufika home.
Ni kama alikuja enzi za kurent.
Sikufika home.
Ile day ulikuja tukakula githeri.
Yeah.
Tukishoot nini video parody yangu ya nani?
Manze boys alikuwa anahurumisha.
Parody yangu ya alikuja kwa ile nyumba yangu ya watoi.
Nakumbuka ukiniambia. Oh.
Sasa kadhaa nateseka.
Si hata sikuteseka, ulikuwa unahurumisha. Manze nishike mkono. Nishike mkono.
Waja.
Hey! Nikamshika mkono.
Ai, sijawahi bro, wewe
Ukamsalimia.
Nilishika,
unanijua. Wewe unanijua, wewe unanijua vizuri. Bro, unanijua.
Bro, it's okay kwa kukubali.
alafu nikamtemea mate.
Mimi wewe unanijua.
Ati? Nilimtemea mate ya baraka.
Zi, achana huyu jamaa.
Unajua huko wacha wasa wakikutemea mate, enda ubarikiwe.
Sasa angalia unatema na itoki. So ulitema mate gani?
Haitokangi.
Bro, unanijua vizuri.
Nilimtemea mate ndo anda alitoka.
Unajua ni mwaka gani huyu jamaa anasema? Nikifanya hiyo ngoma ilikuwa inaitwaje?
Mabifana.
Hii ya Diamond hii yenye alikuwa amepigwa makeup mingi.
Ya Diamond ya ilikuwa inaanzaje?
Yenye tuliwatch jana.
Eh, bas bas.
Naanzaje?
Inaanzaje?
Hey.
Nilikuona bro ulikuwa mkonde kama videographer.
Si ndio unasikia huyu jamaa nilimuita, alikuwa ataka nimpeka job manze, na sikuwa na shughuli hiyo time. Nikamuita tu akwe vixen, akwe vixen kamlipa na githeri.
Ikabidi uforce ngoma.
Unachekio food tulikula kwa hiyo video. Ndio ilikuwa payment.
Nani alibai?
Like huyu
Nani bai?
Nani alibai?
jamaa ni mrekoda nikimlipa.
Nani bai? Nani mbai?
Lakini
Sasa unaweza imagine nani alilipa.
tukikam in real sense nani amesupport mwingine?
Bro, cause mimi najua 20 20 ilikuwa mwaka gani? 2021 already mimi niko na do.
Ulikuwa na
2015 already niko na do bro.
mimi nilikuwa myang. Nilikuwa high
2015 huyu jamaa
nilikuwa myang bado high school.
alikuwa high school, alikuwa high school. So unaweza imagine na mimi niko campus, alikuwa ni supporter.
Kumbuka wewe ni myang unafanya. Si like mi ni celeb. Mi ni celeb bro, lakini sina
Wewe ni celeb wapi?
Una gari.
ganji. So
Oh.
sina ganji. So mzee alikuwa ananiona. Huyu mzee alikuwa ananiona anasema, alikuwa anasema, manze siku nitafika kaa huyu boy.
Aliona hiyo talent ni hatari. Na uko high school.
Na niko high school.
Bro,
Sasa imagine saa hii.
Sa imagine saa hii.
wewe unajua 2016 tuko na wewe campo already na sell out shows. Huyu jamaa ningekuwa namuona wapi? 2016 mi already najaza shows, najaza Bungoma huko kwenu mpaka ni
Bungoma mimi ndo nilikuwa na pull crowd. Naona alikuwa ananiita.
2017 niko America bro. 2017 niko America. Wewe hujaanza content creation.
Umeenda America. Umeenda America kama mzee uzema huku US. Na mbona ulikuwa umeenda kufanya?
Bro, 2017 hata kama nilienda tu kutulia ama kuota jua, 2017 niko America.
But ni sawa.
Ah, si sawa.
Nilikusupport. Shukuru Mungu nilikusupport.
Wewe support ulinipea niko like post zangu.
Nilikushika mkono.
Hiyo tu ndo.
Si unajua inaleta notification, inaleta
Hakuna kitu ingine ungefanya na ulikuwa na like post zangu za like a week before juu ndo umepata data. So naanza kuzilike Insta rating zote bana. Naona tu Khoja like a second, Khoja like. Naona like post zangu 20 mara moja hivi.
Na ni za kitambo.
Ni vile sina zile ufala za kuscreenshot ni status nikulambe nazo.
lakini ulikuwa unacheki sasa like alikuwa na feel sijui ni screenshot ni yake status huyu sana.
Na mimi kwa machua. That's the only support umenipea bro.
Unajua ukilike inaleta notification kwa followers wake pia.
Kwake.
So bro nilikusaidia man. Shukuru Mungu.
Na follower mmoja.
Mgani hiyo?
Unaona? Si yeye, si ni yeye.
Na hajawahi follow back. Mzako ni follow back.
Baada niko na tabia hata huyu nilikawia sana sijamfollow back akani unfollow.
Ah, huyu kiburi. Hata ah, huyu unajua.
So simfollow anifollow.
Mbona ufollow asi?
Kwani inakuwa big deal kwani?
Zizi ni fan wako.
Zi bro, huyu jamaa ako na talent gani ya mimi kumsupport bana?
Ama wewe ni fan wake? Ndio amekwambia aje.
Huyu ako na talent gani? Nika uniambie mimi ni fan wako.
Unajua it's very funny to think that you are funny.
Ni kama Khoja niambie, ni kama uniambie mimi ni fan wako.
Ati aje?
Ni kama
Bro, si wewe ni fan wangu.
Wewe ndio fan wangu, ndio maana umenifollow. Mimi sijakufollow kwa sababu vitu unadu si mi na watch vitu za majuu bro.
Wewe umesemaje?
Mi na watch vitu za majuu.
So na KRG ulimjuaje?
Kevin Hart ni nini?
Na ni KRG, mimi umsikia, yeudu.
KRG si ni msanii.
Msanii udu.
Kuimba. Si umesema si yeye amesema msanii
Sema sema atajaza show.
Mimi hizo ni blogs vitu like naweza Google vitu watu walisema. Hiyo ndo kitu ni Google nikaona KRG.
So ukigoogle mtu wewe ni fan wake.
Nili Google nijue huyu jamaa udu nini.
So wewe si fan wangu.
Na ni aje sija kufollow basi.
Au ni ego?
So wewe ni fan wako.
Si ego, hiyo si mwewe.
Wewe ni fan wako.
Huh? I'm my own big fan, man.
Wewe hujajifollow.
I follow. That's why nimejifungulia account.
Ya, ukajifollow naye.
Na nimefungua account ingine na nikajifollow nayo.
Sasa uko unaona vitu zako hapo.
Si mi watch vitu zangu.
Anyway, manze.
Lakini si ati niko ubaya sija kufollow. Yani ni ile siwezi follow back wase 80,000 una get.
Mko wengi. Mko wengi wenye hamjakuwa followed.
Unajua mimi wazee niki
Mimi nimekosana na Tumbili 2 months.
Hiyo siku mlikuwa mnaletana kwa gari.
Kama bro huwezi ni follow, tusiwahi ongeana. For the rest of your life.
Alafu akani unfollow.
Cheki, for the rest of your life. Yeye ndo ananiambia hivyo. Ni mfollow back ama tusiwahi ongea.
Si follow
Mimi
Me, I came to
up.
tangu nizaliwe sijai follow mzee na sijai kufollow.
understand the guy. Bro, I came to understand this guy. Tumbili unajua mimi naweza kufollow. Eh? Kama rafiki yako, unaelewa? Niseme nataka tu nikusupport.
Mimi si follow mtu juu ni rafiki yangu bana.
Unasikia? Sasa Tumbili atataka wewe umfollow, ana force mtu kuwa fan. Ndio asemage ulikuwa fan yake na wewe ulimfollow tu kama rafiki yake, unaelewa?
Mimi bombo.
Boys wangu.
Bombo.
Bro, wewe ushaona picha Tumbili upiga Instagram?
Bombo. Bro, aya nikuulize wewe. That's why mimi Instagram natumia kama album ya kustore picha zangu.
Bro, si ununue tu iCloud.
Siwekangi moonlight kama kufollow bro, iCloud wapi?
One.
Hiyo time nilikuwa na Samsung, nilikuwa na iCloud, nikiwa na Alcatel nilikuwa na iCloud, nikiwa na nini nilikuwa na iCloud.
Kuna Samsung Cloud.
So utaanza kufollow.
But anyway,
Okay, acha niseme hiyo story ya kufollow wase.
Ni kama uniambie una follow mtoto mgani wa celeb una follow hii Kenya?
check. Hebu acha nikuchekeshe.
Hakuna.
Acha nikuchekeshe
Na
Mbona ufollow?
basi.
follow mtoi wangu.
Check.
Si ndio?
Tumbili amefollow watu 6K.
So mimi sasa unaweza imagine wase 6K au yuko hapo.
Manze na mimi siko bana. Na mimi naonanga manze. Hata karibu wanaingia 10 Gs. Wanaingia 10 G.
Sasa imagine. Yenyewe ni unfortunate, nitakufollow.
Anyway guys, tuko hapa leo.
Thank you so much manze bana.
Lakini mi siwezi follow account ya mtoi yoyote bana, mi siwezi bana.
Ya mtoi.
Ya mtoi na follow mtoi kwa nini?
Hiyo ni wivu.
Si wivu, na follow mtoi kwa nini?
Si content.
Content gani ya mtoi?
Si ni content.
Bro, mtoi, mtoto.
So una undermine watoto.
Huwezi follow Junior Comedian.
Huwezi follow Titi Comedian.
Z. Wacha hata before ni undermine, hao watoto wenyewe they are undermine. Una get? Bro, I can't follow a kid. Bro, hebu nipe reason moja nafaa ni follow mtoto. Na babake na mfollow, na babake ndio admin, mamake ndio admin. Mbona ni follow account ya mtoto?
Si kuna post ataweka kwa mtoto, ataweka kwa mamake na babake.
Ya nini?
Walai.
Mtoto. Ni follow mtoto.
Lakini pia mimi siwezi follow mtoto.
Pia wewe uko na utoto.
Ai. Bro, mtoto, ni follow mtoto.
Na kwani mimi ni mtoto?
Ai, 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 ai.
Kwani
Ali una follow mtoto mgani?
eh?
Yeye ana follow mtoi
Una follow mtoto mgani?
Mimi na follow watu wengi.
wake. Ana follow watoto wote wa Titi
Comedian.
Achana na wenye ni brand.
Comedian ni mtu mzima.
Wacha.
Ah, wewe. Okay, una follow Mwala.
Ah, mwana si mtoto mwana.
Ah, mwana, una follow mwana.
Mwanangu namfollow.
Una follow mgani?
Roms na wafollow.
Una follow Roms.
Na follow hata watoto wako.
Bro, una follow watu wangu hawana account.
Si ni wewe.
Hawana, bro, hawana.
Si wewe una act kama watoto.
Una follow.
Unapostingi watoto wako.
Amejieka kwa kiatu ya watoto.
Eh, so
Ukitaka kuwaona unakuja kwa account yangu.
na kufollow ndio niwaone.
But mimi una follow watoto wa Bahati.
Eh. Eh.
Kwa nini?
Content.
Wanatoanga content.
Una follow Roms. Kwa nini?
Eh. Wa support tu. Wanahitaji follow.
Kwani wale watu wa support ni wajinga bro?
Kwani watu wanawafollow ni wajinga?
Si ati ni wajinga, but there are so many ways you can support them.
Ah ah.
Support their father akona Kamba Festival. Unaona? Wana influence product tumia. That's the support.
Unajua saa hii watu 10,000 ama 50,000 ama 100,000 wakifikiria kama mimi wafollow hawa watoto
Yeah. Yeah. Watakuwa na zero following.
watakuwa na 100K followers na watapata brands.
They can still.
Lakini watu 100K wakifikiria kama wewe watakuwa na zero followers, they won't get brands.
Mimi nitakuwa hapo kutumia 0 post, 3 likes.
Lakini ulikuwa msa alikuwa na hao followers wote, lakini alikuwa akipost picha.
Lakini
Sijui 3 likes.
mimi nakuwa nimerestrict like 5 likes.
Likes.
After 5 likes huwezi like, huwezi comment.
Ah.
Naget?
Hakuna.
But umetry manze.
Ndio ujue bro hizi.
But anyway, kama kuna msee ametoka mbali, by the way, unajua Tumbili jina yake ya kwanza kwa radio ilikuwa gani?
Alafu all of a sudden naona tu msee.
Hebu waambie jina yangu ya kwanza, mwana.
Waambie, waambie.
Ah, ah. Nataka itoke from the horse's mouth.
Laughing gas.
Ati ukiingia place na unaona anafanya anawasa wanaanza kucheka.
Ati anachekesha watu mbaya.
Lakini.